Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema suala la mapambano dhidi ya unyanyasaji wa watoto ni jambo muhimu sana, pamoja na kuwataka walimu kushirikiana na taasisi mbalimbali katika kuandaa mikakati shirikishi itakayoongoza kusimamia mapambano dhidi ya tatizo hilo visiwani Zanzibar.
Wakati tutakapoandaa huu mkakati, basi msiache watu wa namna mbili pia kuwashirikisha, mtapata mengi sana. Wa kwanza ni polisi. Polisi wamo kazini, lakini niwahakikishie kwamba wanajua mengi sana kuhusiana na mambo haya. Lakini la pili, msisahau kuwatafuta mawakili. Mawakili nao ni watu wa serikali na mawakili binafsi, wanakutana na mambo mengi sana ambayo kwa sababu sehemu ya vikwazo ni vya kisheria. Kwa hivyo mtakapokuwa na mawasiliano nao mkapata fikra zao, naamini itatusaidia katika kujenga mkakati ambao ni mzuri zaidi na utatusaidia pengine kutengeneza sheria nzuri zaidi.
Mheshimiwa Makamu amesema hayo leo alipofungua kongamano la walimu katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni mjini Zanzibar, ikiwa ni matayarisho ya kuelekea kilele cha siku ya walimu duniani inayoadhimishwa tarehe 5 Oktoba ya kila mwaka. Mbali na kuipongeza Wizara ya Elimu, amewaahidi Chama cha Walimu Zanzibar kushirikiana na serikali katika kuyapambania maslahi yao.
Na mimi tu niwe shahidi kwamba kweli wizara katika kazi ambayo wamepewa, na ninajua wamefika mbali, na miongoni mwa wadau waliochukua mawazo ni wengi ni walimu, ni namna ya kufanya mageuzi katika sekta ya elimu. Hili linasubiri hatua za kiserikali. Naamini kwamba mengi yaliyozungumzwa yatafikiriwa, na kwa sababu mengine mmeyazungumza hapa, basi na mimi nitakuwa pia wakala wakili wenu katika kuyasimamia hayo, kuona kwamba yanatekelezwa.
Akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi, amewataka walimu waliokusanyika katika kongamano hilo kuandaa mbinu mbadala katika kuwasaidia wanafunzi na kuwajenga uwezo.
Mzungumze umuhimu wa debate katika maskuli yetu. Tuwe tuna quiz nights za watoto wetu. Watoto wanafanya study tours, wawe solution oriented, wawe na uwezo wa kuweza kutatua matatizo, wa kufahamu na kujenga hoja za kidunia katika maeneo tofauti.
Naye Mwalimu Haji Juma Omar akisoma risala ya chama hicho amemwomba Mheshimiwa Makamu kuwasaidia katika kufanya maboresho ya sheria ya elimu Zanzibar ili kuendana na mahitaji ya kielimu ya sasa.
Tunaomba usaidie kufanyiwa mapitio na hata kama ikibidi kuandikwa upya kwa sheria ya elimu ya Zanzibar. Sheria hiyo namba 6 ya mwaka 1982 na kurekebishwa mwaka 1986 haiendani kabisa na mazingira, mahitaji na changamoto za elimu zilizopo hivi sasa. Hivyo tunaomba kwa heshima na taadhima utumie kila unacho katika uwanja huu wa sheria, usaidie Zanzibar ipate sheria mwafaka kwa ajili ya elimu.
Nikiripoti Abeidi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.